Niko na mwanangu DJ Kuda, mwalimu Yanga, shabiki nguli na maarufu wa Dar es Salaam Young Africans, anajiita waziri mkuu wa mashabiki. Sijui cheo hiki amepewa na nani, lakini ndivyo anavyojiita. Mwalimu vipi?
Ndugu yangu pekee nashukuru kwanza, kipekee ni lazima niwashukuru hao watu kwa sababu nimeingia jana usiku na TV kubwa ya kwanza nimekutana nayo ni Ayoma TV, ndugu yangu Alhaji Mputa.
Niambie ndugu yangu.
Nimekuja katika ardhi hii, lakini kuna watu wamefanya mambo makubwa sana. Kuna brother yangu anaitwa brother Aimlan yuko Marekani, si ndio? Akanambia waziri mkuu, hiyo mechi kubwa lazima upande ndege uende Tanga.
Wewe uko mawe?
Kwa kipekee brother, mimi nimekuja na ndege, sijaja sasa na usafiri wenu wa kima. Ndio waziri mkuu wanakuja mgambo wote, waziri mkuu anakuja mwishoni, anakuja kumaliza show.
Sawa sawa.
Namshukuru kwa kipekee bosi wangu Pochi Nene, mbunge mtarajiwa Kibamba, kazi kubwa ambayo anayofanya. Sijasahau mdogo wangu ndugu yangu anaitwa mtoto wa Neema kutoka Dallas Marekani. Hawa wamefanya kazi kubwa sana mimi kuja kwa ndege hapa katika jijini Tanga. Sasa tumekuja katika historia na mimi nimesema ukiona hii sura ya mtoto wa mama ntilie nimekanyaga sehemu yoyote ujue mnyama anakufa. Leo atake asitake mnyama ameingia katika mfumo. Tulisema hawa watu wameshazoea sana, washazoea kubebwa bebwa. Fainali wamefika sio kwa uwezo wao, wamefika fainali kwa ajili ya kubebwa.
Hii ngao.
Hii ya ngao hawajafika kwa uwezo wake. Watanzania wanafahamu na wananchi kwa ujumla wanafahamu. Wamefika katika fainali kwa ajili ya kubebwa, sio uwezo. Sasa sisi ni lazima tuambie dunia, ni lazima tuweke status kubwa ban Africa kwa yule mwanafamilia wa Kafu, yule anacheza fainali ya Kafu, bingwa mara 29, bingwa wa ligi, bingwa ngao jamii ambayo ndani ya misimu 10 amechukua zaidi ya mara 5. Bingwa huyu anaenda kukutana na mshindi wa pili ligi kuu Tanzania bara. Bingwa huyu anaenda kukutana na mshindi wa 4 katika Azam Federation. Bingwa huyu anaenda kukutana na mshindi nafasi ya 8 Kombe la Mapinduzi. Tunaenda pale kwenda kumkanda leo. Kama tuliweza kumkanda ndani ya ngao mara mbili mfululizo, Baba Gonzalez akikimbia kuvaa medali, Mo Dewji akakimbia kuvaa medali. Leo tunaenda kaka, wewe mna TV kubwa ni Ayoma. Ayoma onyesheni dunia.
Sisi tunajua kwamba watu wanapatwa na dharura.
Sikiliza kwanza dharura, si ndio? Hii TV kubwa kaudishe mechi ya ngao jamii, Simba na kufa goli 2-1. Kama angalie baba anafanya nini? Kaangalie apiga goli 1-0, kama angalie Mo anafanya nini? Si ndio? Hizo ngao amepotea. Mwanaume tunaona kombe mezani, tunaona ngao mezani, tunaona medali mezani. Kwa Simba hii ambayo ndo Kibu Denis tena anaingia John Bocco mfunge Yanga. Yanga hii ambayo mwanafamilia wa Kafu ukafungwa na timu ndogo ndogo kama Simba.
Hivyo Simba ya msimu uliopita imekukanda mbili, hii iloleta ma MVP unaichukulia poa?
Asante sana. Simba sasa mkanda goli ngapi? 2, sio? Katika nini?
Ligi
Unanisikia basi, unanifunga goli 2 na kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Na kukanda goli 2 nachukua ngao jamii, nachukua medali, nachukua tewa domestic ndani ya nchi. Nani mwanaume? Na ukanda unanikanda 2 na kuwa bingwa na finali ya Kafu. Ninaenda finali. Umesema leo unafunga goli 2 na kubeba mabega yangu unaenda mashindano ya Kafu. Kama Kafu leo wakiamua wakasema mabingwa wa nchi wacheze mashindano ya kabingwa, anaenda Young African peke yake. Au washindi wa pili hawezi kwenda. Kwa sisi ambao tumetoa huruma, tumewabeba katika mabega yetu, wameenda mashindano ya Kafu, watufunge sisi. Hawa washika nafasi ya 4 kombe la Azam Federation. Hawa nafasi ya 8 kombe la Mapinduzi. Sisi Yanga tunataka jambo letu. Ndio maana umeona umati 90% katika mkoa wote ni wananchi. Angalia hizi jezi kaka, 90% angalia huko ni wananchi.
bado mapema.
Sio bado mapema, tiketi pale za VIP zimeshaisha.
Tangu jana.
Sasa unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wananchi ndio viingilio vyao. Tusha set standard ban Africa. Sisi viingilio vyetu 40,000, 30, 50. Huku sio viingilio vya shilingi 2000 2000. Humu sio 2000 2000. Kama unabisha leo Simba akiwa wengi uwanjani, wewe Ayoma TV nakupa milioni 1.
Simba
Wakiwa wengi uwanjani pale majukwani nakupa milioni 1. Sisi narudia tena Ayoma TV uwanjani mchukue mule kamera.
tena kwa mara tatu.
Simba wakiwa wengi kuliko Yanga natoa milioni 1. Sisi ni wananchi, kaangalie Costa karibia 30 zimetoka Dar es Salaam. Wamekuja na vikosta 5. Leo jana usiku zimekuja gari karibia 20 kwa ajili ya fainali. Na kipekee baada ya kuchukua ngao jamii, kesho Jumatatu tunaanza Vingunguti kwa Mo Dewji mpaka pale kwa Lampard Electronics pale. Kwa sababu sana ofisi tunaweka pale. Wanakufa leo. Leo watake wasitake wanakufa. Watatu wa
Mwalimu kujiamini kote huko mwalimu kunatokana na nini?
kaka. Kwa kikosi, umesikia? Kwa kikosi ambacho kilipo, kwa kikosi ambacho watu wa Tanga wameona na Tanzania wameona. Mechi ya Azam wameona. Azam anapiga chuma 2, Waisraeli kupigwa 3 magoli 7. Watu wameona, Tanzania wameona. Azam ile ambayo inamsumbua Simba.
Inamkanda Simba kama mlembo wake usiku na mchana. Sisi tumemkanda alafu baadaye tukampiga goli 7. Simba ile ambayo na Singida inaomba Mungu mbele kwa refari wanaenda finali. Kwa Simba ile mfunge Yanga hii. Kwa hii Yanga hii Engineer Hersi ifungwe na Simba ile. Yanga hii ya makamu Arafati ifungwe na Simba ile. Yanga hii kaka, nakwambia haki ya Mungu nakwambia leo. Yani leo ni moto, yani watake wasitake. Lazima tuambie kwa nini kunguru mweusi anataka mayai meupe.
Mwalimu, Yanga unaapia kabisa.
Kaka, mimi si Mkristo, mimi si Msabato. Si nikwambia nitakuwa mimi si Msabato. Mimi si Msabato, mimi si Mkristo safi. Mimi kabla sijaja uwanjani nashikishana na Mungu, namwambia Mungu, umeniumba ndani ya miezi 9 nimekaa tumboni. Tunaenda ndani ya dakika 90 ni chache kuliko miezi 9. Kama mwezi miezi 9 ukanipa baraka nikaitwa mwalimu. Leo ndani ya dakika 90 usinipe baraka. Wameniambia leo goli 1-0. Chukua maneno ya kinabii yanatimia.
Unasema?
Goli 1-0, chukua maneno ya kinabii yanatimia.
Moja hilo.
1-0 iko. Kidole mama kidole. Kidole mama kidole. Kidole mama kidole. Leo hapa kaya kanyaga. Kaya kanyaga. Kaya kanyaga. Mumi la shingo, mumi la roho, kaya kanyaga.
Kakata tiketi.
Asante.
Kakata tiketi.
Wamebebwa juzi, wanarukaruka tu kama maharage. Kama maharage.
Amesema ameenda kukata tiketi.
Mwite mwalimu.
Amesema ameenda kukata tiketi, hajakata tiketi.
Halo, halo, halo.
Mama.
Halo. Halo.